Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirina, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanawasalia, yani wanawapelekea baraka wale ambao kwamba wanakula daku.
Ndio.
Nayo pia ni katika kupata roho kufaidika wakati ule wa daku na baraka zenye kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukirudi kwenye baraka za kimwili ambao kwamba unapata ile wakati wa daku, ni kwamba mtu wakati pale akila daku itamsaidia yeye kuweza kushinda na njaa ule wakati wa mchana.
Ndio. Ndio.
Bimaana usipate uzito kwenye wewe kula daku kwako, usipate uzito kwenye kufunga kwako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe haukula daku, bimaana utakuwa dhaifu sana, Qur'an huwezi kusoma, huwezi kufanya chochote.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia atuambia tofauti yetu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahar, tofauti yetu sisi Waislamu na ahlul kitabi, Mayahudi ambao kwamba walikuwa wametangulia kabla yetu, wao pia walikuwa wakifunga kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Al-Qur'anul Karim, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, watu waliotangulia.
Ndio. Ndio.
Tofauti yetu sisi Waislamu na wale ambao kwamba walitangulia, tofauti yetu ni kula daku.
Ndio. Daku.
Wao walikuwa hawali daku, sisi twala daku ili pia tupate kuwa jasadia ya kimwili, ili kuweza kupata nguvu ya kuweza kufunga na kusoma Qur'ani.
Ndio.
Si kwamba unafunga ili udhoofike, la, unafunga ni kufata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wafunge. Na vile vile si kwamba wafunga kwamba upate uwe dhaifu, Qur'ani huwezi kusoma tena, ulale tu, la, haitakani namna hiyo. Ni kwamba umefunga lakini bado nguvu unayo ya kuweza kusoma Qur'ani, nguvu unayo ya kuweza kufanya ibada nyingi. Ibada za Ramadhani ni nyingi sana, uwezo ukazifanya zote na huku umefunga.
Ndio.
Na je, ni wakati gani ambapo kwamba unafaa ule daku?
Ndio.
Je, daku ni chakula watu ula basi imekuwa ndo daku? La, si chakula tu. Mtume swalla salama ametuambia tasaharu fa inna fi sahuri baraka, ni kwamba kuna time maalum ambapo kwamba tutasema kwamba wakati huu ndo wakati mzuri wa wewe kula daku, nao ni wakati karibia na alfajiri, karibu na alfajiri, wakati ambapo kwamba umekaribia sana alfajiri ndo afa wewe ukule daku, kwa sababu daku waweza kula wakati wote na ikawa bado ni daku.
Ndio. Alfajiri.
Suhur, tumesema suhur ni chakula cha wenye kuliwa wakati wa daku.
Ndio.
Sahur ni ile wakati wenyewe wa daku. Sasa ile suhuri yako uweza ukaamua baada mimi nimemaliza tarawih, wacha nikule suhuri yangu ni nilale, na ukalala mpaka alfajiri kaadhiniwa, ukawa ndio umekula. Bora usahau nia tu ya kufunga, utakuwa umekula daku.
Ndio.
Lakini Mtume sala salama namna ambavyo kwamba alitufundisha ni kwamba baina ni mtu daku ale kwa kiasi, yeye kuanzia yeye yani ale akome kama dakika 15 kuadhiniwe alfajiri, kwa sababu mwisho wa daku ni alfajiri, adhana ikiadhiniwa kuisha.
Ndio. Alfajiri. Ndio.
Maana adhana kabla adhana yataka kuadhiniwa hivi ndo daku nayo ifanya nini, imekatika. Wakati ule ufai, uwezi kukula daku kabisa.
Ndio.
Lakini wakati gani mzuri ambao kwamba masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambia ni kiasi ya dakika ya kusoma aya 50 za suratul Baqara. Kwa hadithi moja aliyopokewa na Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu asema tasaharna ma'a rasulillahi thumma qama ila salati, tulikuwa twala daku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasimama akaenda kuswali, kisha akauliza, qultu, nikasema Kam kana baina al-adhani was-sahuri, ilikuwa time gani baina ya hiyo adhan na sahur kuisha, ile time ya daku wenyewe kumalizika. Bi maana daku inamalizika time hii na adhan inaadhiniwa time hii. Sasa tunataka kujua, je, kuanzia hapa mpaka hapa, kuanzia sahur kuisha wakati wake mpaka adhana kuadhiniwa ni dakika ngapi hapo katikati? Mtume swalla sallam akasema qadru 50 aya, ni kiasi cha aya 50.
Aya 50.
Kwa hiyo kula daku ni katika vitu ambavyo kwamba Mtume swalla sallam ametuwekea sisi kama Waislamu, na wakati wa kula daku ndo ambao kwamba ina tashwishi kidogo kwa watu wengi.
Ndio.
Ndio unaona hata kalenda nyingi ambazo kwamba watu watengeneza siku hizi, mtu anachukua product yake ama biashara yake, aandike pale juu biashara yake, achukue kalenda yoyote aweke tu chini zile time ya kufunga na kufungua.
Ndio, ndio time. Ndio.
Utawatoa watu katika kufunga, utawatoa watu watafuturu wengine kabla ya wakati, utawafanya watu wale daku kabla ya time, yani time imemalizika, wao wamekula daku, kwa sababu mtu akwambia time bado hii, wakati umefika magharibi, akwambia wakati ushafika, hapa imeandikwa na 41, nyinyi mnangojea hiyo 53 mpaka sasa, yetu ni 41.
Ndio. Time. Ndio. Ndio moja.
Yule atafungua kwa kufuata wewe, lakini ujue pia una ufungu ya madhambi, kwa sababu wewe pia ni katika ambapo kwamba ulitengeneza ile karatasi, wala hukufikiria wala hauna hata ilmu na hiyo karatasi yatengenezwa vipi. Kwa hiyo umeona watu wameandika ukakopi ukaweka.
Ndio.
La, wafaa ni ilmu ambayo kwamba iko yaangaliwa wakati ya miqat, elimu ya miqat usomwa, mtu akatengeneza zile kwa hakika wakati wa kufungua mwadhini wakati huu. Na tukirudi kwenye masala ya kufunguza, kumfuturisha aliyofunga, kumfuturisha aliyofunga ni hadithi ndefu ya Mtume swalla sallama, ambapo kwamba mpokeo wa Salman al-Farisi ni mrefu hadithi.
Ndio.
Mtume alisema mwisho mwisho wa mwezi wa Shaaban, akawa akiwaambia masahaba kad adhallakum shahrun adhim shahrun mubarak shahr. Mtume akiwaambia masahaba hadithi ndefu kwamba imewaelekea nyinyi mwezi mtukufu, shahrul muwasati, mwezi wa kusaidiana, mwezi wa kutoa zaka, mwezi wa maskini kutokujiona kwamba ni maskini.
Maskini, ndio.
Mpaka akafika pahali Mtume akasema
Ndio.
man aftara fihima man fattara fihi saiman, ambao kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani atamfuturisha aliyefunga, asema kana lahu maghfiratun lidhunubihi, itakuwa kule kumfunguza yule, kumpatia chakula ya iftari yule, itakuwa ni kwako wewe umepata kusamehewa madhambi yako.
Ndio. Ndio.
Wewe ambao kwamba umemfunguza huyu wasamehewa madhambi, na huyu ya huyu si kwamba yake yapungua, wala hakuna chenye kupungua chochote. Wa itqu rakabatihi, na utakuwa umeachwa shingo huru na moto.
Ndio.
Shingo huru na moto ni kwamba mtu alikuwa ameandikiwa ni katika watu ambao kwamba ataingia motoni, lakini katika mwezi wa Ramadhani si watu futiwa ile unafutwa, unaambiwa kwamba wewe ulikuwa umeandikiwa ni katika ambao wataingia katika moto, lakini kuanzia sasa umetolewa, umefanywa itqu minan nar, uingii tena ndani ya moto.
Ndio.
Kwa hiyo asema Mtume swalla salama, wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay, na wewe bado ambao kwamba umemfunguza utapata ile ujira ya yule ambao kwamba umemfunguza saumu, umemfuturisha yeye, ujira wake wote ambao kwamba aliupata leo mzima, ambao kwamba nimepata thawabu zote ambao kwamba niko nazo, utapewa wewe.
Ndio. Ndio.
Na ukishapewa kwangu mimi haijapungua chochote, maana thawabu zote unapewa, yani ile kiasi ya thawabu zangu ambao kwamba niko nayo utapewa wewe, na yangu iko pale pale haijapungua.
Chochote, ndio.
Sahaba mmoja radhiallahu anhu akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, laysa kulluna najidu au yajidu ma yufattiru bihi saim, sisi si watu wote wanaweza kupata kumfuturisha mwenye kufanya nini?
Mwenye kufunga.
Kufunga. Wewe waweza kuwa una uwezo ukafuturisha watu, mimi sina uwezo ya kumfuturisha mtu.
Ndio. Mtu.
Je, ya Rasulullah, sisi tumetoka katika kupata thawabu hizo? Mtume akamwambia yu'ti llahu hadha thawaba man fattara saiman ala tamratin. Mtume hataki na sisi tukose, sisi ambao kwamba tunasema hatuna tusikose.
Ndio.
Mtume akamwambia thawabu hizo pia mtu aweza akapata yule ambao kwamba ataenda kwa aliyefunga akampatia tende moja. Sema umepewa tende zako tatu, ukuja nazo msikitini, ukaamua mimi moja yangu nitampa huyu, utaingia katika ile thawabu ya wewe kwamba umefuturisha asaim alofunga.
Ndio. Ndio. Mtu aliyefunga, ndio.
Asema Mtume swalla salama, au sharbati ma'in, au tama la maji. Umepata umeenda umechukua maji, huyu anafungua saumu lakini hana hata kitu kufungulia nao saumu.
Mm.
Ukachukua maji, umenunua maji, ukanywa wewe na ukampa naye, piga tama na wewe upate kufungua saumu. Hiyo pia ni waandikiwa thawabu kama vile vile ambao kwamba umemfuturisha mtu ambao kwamba umemfuturisha kwa mwingine kwa chakula full, au madhqati labani, au pia tama la ama so nini, tama la maziwa kidogo, maziwa ukampatia na yeye. Kisha ndo Mtume akamalizia haya, awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Kwa hiyo kumfuturisha alofunga ni thawabu nyingine mbali na zile ambazo kwamba unapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aha, labda kwenye kuulizwa tu swali wanauliza umetaja kuna suhur ambayo unaweza kula hata baada ya isha, baada ya tarawih, na kuna muda huu ambao unakujia kabla ya alfajiri.
Yeah.
Je, ibada gani ambazo zinafungamana na muda huu?
Muda wa sahur. Ibada ziko nyingi kama kusoma Qur'ani, kuswali zile sunna, kusoma uradi, mambo mengi ambayo kwamba yapatikana ndani yake.
Yeah.
Bi maana ibada wewe usingojee, hiyo ndo wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu tunasema yuwafanya nini? Yuwateremka ila samai dunia na kuuliza, je, kuna ambao kwamba maanake ile time ndo malaika wataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuregesha ama kupeleka, anasema nini, result sio ya kila ambao kwamba amefanya usiku ule, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu kumpelekea.
Ndio. Ndio.
Sasa ile ndo wakati ambapo kwamba wewe sasa uangalie, usiulize mimi ni ibada gani, ni wewe uangalie nitafanya ibada gani huu malaika akirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arudi na haya ambayo kwamba mimi nimeyafanya.
Ndio. Aha, kweli kabisa. Kwa hivyo zikiwa ni 27 dakika zimekatika baada ya saa 10 majira ya Afrika ya Mashariki, nadhani hapo ndo utakuwa mwisho wa kipindi cha siku ya leo cha Tende ya Ramadhani. Lakini kabla hatujamalizia, ikiwa ni siku ya tatu ya Ramadhani, labda utakuwa na ushauri upi kwa umma wa Kiislamu wakati huu wa 10 la kwanza la Ramadhani?
Umma wa Kiislamu katika kumi la kwanza la Ramadhani, kawaida kila mmoja wana bidii sana ya kuswali, ya kuinuka usiku, ya kufanya nini.
Ndio. Mhm.
Ha?
Ndio.
Tuwe na bidii ndio, lakini pia mwezi wa pili, yani kumi la pili na la mwisho ndo zenye pia zina thawabu zingine nyingi zaidi ndani yake.
Ndio.
Kwa sisi sote ukiangalia katika mwezi wa kwanza utatupata msikitini tuko tarawehe, tumejaa, ha?
Ndio.
Tumejaa kwenye tarawehe, Qur'ani uweze hata ukifika msikitini saa zingine unaweza kukosa mswahafu wewe kusoma, kwa sababu kila mmoja amefanya nini?
Amechukua.
Amechukua.
Ndio.
Lakini ipatie mwezi wa nini, kumi la pili na la mwisho, tutakuwa tunakimbia msikiti.
Mhm.
Kwa hiyo nasema namna ambavyo kwamba katika kumi ya kwanza umeanza, bidii hiyo hiyo uendelee nayo, kwa sababu ni mwezi mmoja kwa mwaka mzima, na ni mwezi ambao kwamba ukiswali sunna moja ni kama umeswali faradhi.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni mwezi ambao kwamba yani ni kumi ambalo kwamba ni la maghfira,
Ndio.
au kumi ambalo kwamba kwanza ni rahma. Rahma za Mwenyezi Mungu zinafanya nini?
Zinashuka.
Zinateremka. Kwa hiyo usikose rahma, kisha upate maghfira, kisha ndio upate kufanya nini? Upate itqu minan nar.
Aha.
Kweli kabisa. Huyo ni Sheikh Ali ndani ya 95.0 Iqra FM akiwa anatupambia, akitufunza na kutuelimisha katika kipindi cha Tende ya Ramadhan kinachokujia kila siku kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 majira ya mchana. Na kwa hivyo tukiwa tu tunamalizia kipindi, kumbuka tu hii ni Iqra FM, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii at Iqra 95.0 FM. Na leo ikiwa ni siku ya Jumanne, siku ya Jumanne tarehe 4 mwaka wa 2025 sawia na siku ya tatu ya Ramadhan. Kumbuka kwa wale ambao walikula daku, iliisha pale saa 11 na dakika 16 na wakati wa kufungua itakuwa saa 12 na dakika 52. Hiyo ndio ratiba ambayo iko sawa, iko sahihi. Saa 12 na dakika 52. Siku ya kesho daku itakuwa ikiisha saa 11 na dakika 15, alafu kufungua itakuwa saa 12 na dakika 51. Kwa hivyo fuatilia Iqra FM, tutakuwa tukikujuza mengi na pia vipindi vya kufana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman, endelea kutegea Iqra FM 95.0.
رمضان يجمعنا يهدي لنا الحب ويزيدنا قربا ويضمنا بالحنان.